Tafiti zinaonyesha katika maeneo ambayo hakuna tohara ya wanaume maambukizi ya ukimwi ni makubwa kushinda viwango vya kitaifa. Sasa kwa nini serikali inapata kigugumizi katika kulazimisha swala hilo? Pili, kama magonjwa mengine yote yanapewa chanjo, yani chanjo inakuwa ni lazima kwa ajili ya kukinga magonjwa haya, kwa nini tohara kwa upande wa wanaume isiwe lazima ili na yenyewe iwe kinga ya kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi na kupunguza gharama kubwa kwa serikali ya kuhudumia ugonjwa huo?
Kwa hiyo Mheshimiwa Hawa, si wanasema kuongoza ni kuonyesha njia, eh? Kwa hiyo tuanze na hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Tunachokifanya kwanza, kwa ujumla, ni lazima ieleweke dhana ya ridhaa kwenye huduma za afya, kwenye huduma za tiba kuna kitu kinaitwa consent. Sasa kunaweza kukawa kuna ridhaa ambayo inatolewa kwa mtu moja kwa moja kwenda hospitali yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, kwa sababu anaumwa na amefika hospitali. Pale hatutomuuliza kwamba unaruhusu tukutibu, kwa sababu yeye mwenyewe ameomba, amekuja hospitali na kwa msingi huo anataka kutibiwa. Kwa hivyo yule ameshatoa ridhaa ambayo ni ya yeye mwenyewe kutaka kwenda hospitali kwa sababu amefika hospitali kwa sababu anaumwa. Lakini kwenye mambo yote yatakayohusu upasuaji, yatakayohusu vipimo, ni lazima pia kuwe kuna ridhaa kutoka kwa mgonjwa, na kama mgonjwa hajitambui, kutoka kwa ndugu zake. Huo ndio msingi wa huduma za tiba duniani kote. Na sasa kwenye swala hili la tohara, kwa sababu ni jambo la hiari kama vile ilivyo kwa matibabu mengine yote, ni lazima mtu atoe ridhaa yake ndio aweze kupatiwa huduma ya kufanyiwa tohara, na haiwezi hata siku moja kuwa ni jambo la lazima. Na kwa msingi huo serikali haina kigugumizi chochote kwenye jambo hili.